Worship you, Lord. You are the source of everything we are. You are the source of everything we are. You are the source of our joy, the source of our peace, the source of our life, the source of our provision. You are our provider. We worship you this morning. Jesus, be glorified in this place. As we worship you, Lord, be glorified in this place. Be glorified in this house. You alone are worthy, Lord, the King of kings and Lord of lords. Above you there is none. There is no one beside you who deserves our worship. You alone are worthy to receive honor, glory, praise. For kingdom is yours. Thine is the glory. Lord, be praised. Lord, be glorified. Lord, be glorified. Jesus, be glorified. Be glorified, O Lord. Shendere mashandoro bosatakarie. Leka shatatatana nenerebo. Leta rabashando robo sata rabaseke. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Yeye amestahili. Yeye ameshinda kifo na mauti. He is a victor. Jesus is a victor. Nataka tuimbe tenzi moja kabla sijaruhusu praise team wakae. Inasema, Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
Katika safari yangu
natembea
tatembea na wewe,
hapa
sikutaka ili niheshimiwe,
na
na yanikute mashaka
sawa
sawa sawa na wewe,
pamoja
pamoja
na wewe, pamoja na wewe, heri
na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka
sawa
sawa sawa na wewe,
yongo
niongoze safarini,
mbele
mbele unichukue
mlango
mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe
pamoja na wewe,
pamoja na wewe, pamoja
pamoja na wewe, mlango.
na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Praise team, Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema. Tuwapigie makofi wakati wanashuka. Haleluya, haleluya. Saidie kusalimia jirani wako wa kushoto na wa kulia, mwambie karibu uweponi mwa Bwana. Alafu kama amependeza I allow you to use one of your minutes, appreciate him or her. Kama hujaambiwa kwamba umependeza, basi majibu unayo. Jumapili ijayo ujiongeze. Mchungaji, wewe umependeza, unakaa kama usalama hivi, usalama wa kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na mama, yaani toka mama umekuja bana, mambo yamebadilika sana. God bless you. Kazi yako ni njema. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana furaha nyumbani mwa Bwana? Amen. Mwambie jirani yako, hapa ndipo penye raha. Amen. Kwa Yesu ndipo penye raha. Bwana asifiwe sana. Ninao ujumbe mfupi asubuhi ya leo wenye kichwa kinachosema kuthubutu kufanya maamuzi magumu kwa imani. Kuthubutu kufanya maamuzi magumu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. And I will have around 3 case studies. Tutakuwa na visa kama vitatu tu tutaviangalia. Kimoja tutasoma lakini vingine hatutasoma. Lakini nikupe mistari mitatu ya utangulizi kabla sijaleta kile kisa. Yohana ile sura ya 6 mstari wa 28 na wa 29. Yohana Injili sura ya 6 mstari wa 28 hadi ule wa 29. Biblia inasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Saidie kumwambia jirani yako, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Nasaidie kumwambia haya yalikuwa maneno ya Yesu. Amen. Marko ile sura ya 9, tusome pia pale mstari wa 22 hadi wa 23. Marko 9 22 mpaka 23. Biblia inasema, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza yote yaweza. Saidie kumwambia wa upande wa pili, jirani, ukiweza yote yawezekana kwake yeye aaminie. Haleluya. Na andiko la utangulizi la mwisho linatoka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 4. Biblia inasema, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Saidia kumwambia jirani yako, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Alafu saidie kumuuliza, je, wewe umezaliwa na Mungu? Muulize, je, wewe ni mmoja wao? Amesemaje? Kama amesema ndio, rudia kumwambia kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Mungu ametuumba au Mungu ametukusudia kuwa washindi katikati ya huu ulimwengu. Kila aliyezaliwa mara ya pili, kila aliyezaliwa kwa Roho, yaani kwa lugha rahisi, kila aliyeokoka, Biblia inasema ndani yake imo nguvu ya kushinda kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. As long as wewe umemwamini Yesu, as long as wewe umeokoka, Mungu akikutazama anaona ndani yako kuna nguvu ya kushinda kwenye huu ulimwengu. Huu ulimwengu, hii dunia Haipaswi kuwashinda watoto wa Mungu. Hii dunia itawashinda wengine, haya maisha yatawashinda wengine, lakini sio watoto wa Mungu. Maana Mungu anasema ndani yetu sisi tuliomwamini Yesu kuna kushinda dhidi ya huu ulimwengu. Na ushindi wenyewe unatokana na nini? Sio kwa sababu umezaliwa familia bora, hapana. Ushindi wenyewe chanzo chake ni hiyo imani yetu juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama uko hapa unamwamini Yesu, wewe ni mmoja katika washindi kwenye huu ulimwengu. Haleluya! Ukiwa mshindi ni mshindi tu. Mungu akikutangaza mshindi, wewe ni mshindi hata kabla mechi haijaisha. Unajua ndio tofauti ya ushindi wa dunia hii na ushindi wa watoto wa Mungu. Sisi tunashinda kabla hata mechi haijaanza. Poleni sana Simba, ni mambo tu ya maisha. Haleluya. Lakini kuna mtu mmoja aliwapa ushauri Simba kabla mechi haijaanza. Akasema kwamba ndugu zangu wote ambao ni washabiki wa Simba, tule chakula cha jioni mapema. Huyu ni mmoja katika wale walikuwa wanajua kwamba Yanga ni washindi hata kabla mechi haijaanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndivyo ulivyo ushindi wa watoto wa Mungu. Sisi hatui washindi kwa sababu tunataka kwenda kupigana. Sisi ni washindi kabla hata ya mashindano yenyewe hayajaanza. Haleluya. Yaani ni sawa unaingia kwa mechi afu refa akashatangaza matokeo kabla mechi haijaanza. As long as unayo imani kwa Yesu Kristo, Biblia inasema wewe umeushinda huu ulimwengu. Wewe ni mshindi kwenye race ya huu ulimwengu. Haleluya. Mtu mmoja alimfuata Yesu, alafu akajaribu kutumia hekima ya kibinadamu. Akamwambia, mwanangu ana shida, anasumbuliwa na kifafa, pepo. Lakini Yesu, ukiweza neno lolote utuhurumie, utusaidie. Unajua kuna maombi yanaonekanaga kama ya hekima hivi, lakini sio ya hekima mbele za Mungu. Baadhi ya hekima ya kibinadamu ni upumbavu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ilionekana kama huyu bwana ameomba maombi ya hekima sana, lakini haikuwa hekima kwa sababu alikuwa ana undermine, ana underestimate uwezo na potential iliyo ndani ya Yesu ya kumsaidia. Yaani alikuwa anamwambia Yesu, ukiweza walau kufanya neno lolote utuhurumie. Yaani ni kama alikuwa na mashaka juu ya uwezo wa Yesu. Alikuwa anajua Yesu anaweza kufanya kitu, lakini sijui ni kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamgeuzia kibao akamwambia, sio ishu ya mimi kuweza, ni ishu ya wewe kuweza. Ukiweza wewe, yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo kwa habari ya ukuu na uweza wa Mungu, Mungu anaweza. Mungu anaweza yote. Mungu hashindwi na chochote. Mungu hawi limited na chochote. Kinachobakia ni upande wa mwanadamu, sisi kuweza kumwamini huyo Mungu. Tukitiki hii box, everything is possible for us. Kuweza au ushindi wetu mkubwa ni nini? Kuweza kumwamini Yesu. Bila kujali situation gani unapitia, bila kujali ni malengo gani unaweka, ukiweza kumwamini Yesu, yote yanawezekana. Haleluya! Kwa hiyo sisi ndio tunaoweza kumpimia Yesu afanye kwa kiwango gani, kwa kiwango chetu cha kuweza kumwamini. Lakini yeye nguvu zake na uweza wake hauna mipaka. Haleluya, hauna mipaka. Yaani hata ukiamua kumwamini Yesu kwamba kabla hujafa utajenga viwanda 50, jibu la Yesu ni hili: ukiweza kuamini yote yanafanyaje? Yanawezekana. Haleluya. Ukitaka kumwamini Yesu leo kwamba hutakufa bali utaishi, Mpaka uone watoto wa watoto wako. Jibu la Yesu kwako ni moja tu, ukiweza kuamini yote yanafanyaje? Yanawezekana kwake yeye aaminie. Najua kwa habari ya kuishi miaka mingapi niligundua Mungu hajaweka kikomo. Ameweka minimum lakini hajaweka maximum. Biblia inasema miaka ya wenye yake ni 70. Alafu sasa ikiwa wana nguvu 80. Yaani huko kwingine ni ikiwa. Lakini ile standard ni 70 minimum, the bare minimum. Alafu kuna andiko lingine linalothibitisha kwamba umri wa kuishi haujawekewa ukomo na Mungu. Amri ya Mungu inasema mheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Kwa hiyo kumbe siku za kuishi sisi tuna nafasi ya kuziboost, ama zikawa chache au zikawa nyingi, kwa kadiri tunamheshimu Mungu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So you can decide to believe God for long life. Na jibu la Mungu ni moja tu, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Lakini kuna mtu mmoja alimfuata Yesu akamwambia Yesu, nataka kuzifanya kazi zako. Akamwambia ninamzuka, nataka kuwa mtumishi, nataka kukutumikia, nataka kufanya kazi yako Yesu. Yesu akamwambia hii ndio kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na nani? Na yeye. Saidia kumwambia jirani yako, unataka kufanya kazi ya Mungu. Mwambie ni rahisi tu, muamini Yesu. Kazi kubwa iko kwenye kuamini, kwingine ni matokeo. Ukimwamini Yesu, kazi ndio imefanyika hivyo. Kule nje ni matokeo, ni udhihirisho wa kazi ambayo imefanyika, kwa sababu wewe ulishashinda kwa kuamini. Ushindi unatokea kwenye kuamini, huku kwingine ni matokeo. Unajua kuna watu jana walienda kuiangalia mechi wakiwa wanajua tu Simba kashapigwa kabla mechi haijaanza. Kwa nini? Walishashinda kwenye imani walionayo juu ya timu yao. Kule ndiko ushindi ulikotokea. Huku kwingine ulikuwa ni kusubiri tu udhihirisho wa matokeo kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Natumia huo mfano ili mnielewe, lakini poleni Simba, najua inauma kwa sehemu, lakini ni mfano tu. Mimi lengo langu ni kuhubiri habari za Yesu. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ameinama hivi kama umuelewi, ujue tu huyo ni Simba. Lakini nataka kueleza ushindi upo kwenye kuamini. Yaani kazi yenyewe hasa, hiyo kazi ya Mungu hasa inafanyika pale kwenye kuamini, ndipo kazi ilipo. Ukishinda hapo, kazi imeshafanyika, ingine unasubiri matokeo. Haleluya! Kwa maandiko yote haya matatu niliyowasomea, inaonyesha mtihani mkubwa upo kwenye kuamini tu. Kushinda ulimwengu kunaanza na kuamini. Imani ikiwepo, wewe umeshashinda. Ukiweza kuamini, kazi imeshafanyika. Unachosubiri ni matokeo. Kazi yenyewe iko kwenye kuamini. Yule mtu alifuata muujiza kwa Yesu. Yesu alimwambia ukiweza, muujiza ushafanyika. Kwa hiyo ukiweza kumwamini Yesu Kristo kwa habari ya uponyaji, kule tu kumwamini Yesu kunafanya hiyo kazi ya muujiza wa uponyaji kuwa imeisha. Unachosubiri wewe ni udhihirisho kwa jinsi ya mwili wa kile ambacho kimeshafanyika tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niwape mfano wa kisa changu kimoja. Wakati niko chuo mwaka wa kwanza, kulitokea fursa ya kitu wanaita bunge kivuli la vijana. Bunge kivuli la Shadow Parliament, Youth Shadow Parliament. Yaani ni bunge linafanyika la vijana kama linavyofanyika bunge hili la waheshimiwa wa bunge, ila lenyewe linakuwa la vijana. Na vijana waliokuwa wanakwenda ni vijana wote wa sekondari au wa university ambao watapata nafasi kwa vigezo vya mchujo ambao ulikuwepo wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitamani sana hii fursa ya kwenda bungeni kushiriki hili bunge la vijana, bunge kivuli.
Lakini matokeo yalipokuwa, na nikamuomba na nikamwamini Mungu ya kwamba mimi ninakwenda wapi? Bungeni. Nilikuwa na rafiki yangu naye anaitwa Rafaeli kama mimi. Nikawa namwambia, ilikuwa ni prayer partner wangu, tulikuwa tunapenda kwenda kuomba pamoja. Tulikuwa tunaomba siku moja, nikamwambia Mungu ameshanijibu, mimi ninaenda bungeni. Akasema sasa mtumishi, akawa ananicheka. Unasemaje unaenda bungeni wakati matokeo ya mchujo nini hayajatoka? Nikamwambia mimi nakwenda wapi? Bungeni. Hilo ndio ninalojua, matokeo yatatoka au hayajatoka, mimi naenda bungeni. Kweli matokeo yakatoka, jina langu alikuwepo. Alafu yeye mwenzangu akapata. Alafu tukakutana tena kwenye maombi, nikamwambia my friend, mimi naenda wapi? Bungeni. I don't care hiyo matokeo yenu mmepeana, lakini mimi naenda wapi? Bungeni. Akanicheka akaniambia, alafu unajua sometimes nakaga kama chizi wewe. Nikamwambia hamna uchizi, ndio nimeamini hivyo. Vikatumwa vitambulisho kutoka Dodoma. Kila mtu ambaye alikuwa amepata hiyo nafasi ilikuja ID yenye jina lake. Kwa hiyo ikaja ID ya kwake. Yeye anaitwa Rafael, jina lingine acha nisilitaje. Lakini jina la kwanza ni Rafael kama mimi. Basi siku zikawa zinaendelea, ikawa imebakia wiki moja. Mimi ninaanza kuandaa suti, nimepeleka suti zangu dry cleaner. Yaani nachukua hatua zote za imani. Nimepeleka suti, afu namwambia wewe unaenda kweli wewe hata suti uhangaiki kuandaa? Ananiambia yani wewe ni una vituko. Wewe ambaye hujapata nafasi ndio uko busy na maandalizi kuliko mimi ambaye nishapata na kitambulisho. Nikamwambia Rafael, nimemwamini Mungu, naenda bungeni. Siku moja nikamwambia maneno magumu, nikamwambia ama kuna mtu mmoja atakufa ama ataumwa au atapata lolote lile ambaye alistahili kwenda. Maana bungeni kuna idadi ya viti, huwezi kuzidisha. Kwa hiyo ili upate nafasi lazima mmoja katika ambao tayari wameshakuwa registered apate udhuru, ndio wewe unaweza ukapata chance nyingine. Nikamwambia hayo maneno, kwa kuwa mimi natakiwa kwenda bungeni, ama mmoja atakufa ama anaweza akaumwa au lolote litatokea, ajua Bwana, ila mimi naenda bungeni. Unajua kilichotokea? Yule yule niliyekuwa anamwambia hayo maneno akafiwa. Sikumbuki alikuwa ni baba yake au, lakini alikuwa ni msiba mkubwa ambao hawezi tena ku. Siku moja kabla ya safari akanifuata usiku akaniambia, Rafael, mimi siendi tena bungeni. Naomba nikupe nini? Kadi yangu. Nimefanya mawasiliano na kule, wameniambia nitafute mmoja katika candidate waliokuwa wameomba wamekosa majina yao yakawekwa kwa reserve, ni hand over my card. Akiripoti atakuja watabadilisha kadi. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaniletea kadi usiku, kesho yake ndio safari. Akaniambia nimepata msiba, siwezi tena kwenda bungeni, naomba nikabidhi kadi yangu kwako. Kwa hiyo nikampa pole, lakini alipoenda kuzika akarudi, akaja akaniambia sijaona imani kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najua naenda bungeni kabla hata matokeo hayajatoka, na hata yalipotoka sikukubaliana na ripoti ile. Mimi nilibaki na msimamo wangu, mimi naenda bungeni. Na nilikwenda bungeni, tulikaa bungeni, sikumbuki ilikuwa ni wiki ngapi tulikaa kule, lakini tulipokelewa kwa protocol kama ya wabunge. Tulikuwa tunakaa hotelini, tulikuwa tunafuatwa na magari asubuhi, tunakula mara 5 kwa siku. Hilo sijasahau. Kulikuwa kuna chai ile ya saa 1, chai ya saa 4, lunch, chai ya saa 10, alafu dina ile ya jioni. Alafu tunafuata protocol zote za bungeni, kuanzia dress code, namna ya kuwasiliana, yani kila kitu. Mheshimiwa Spika, na mimi lile bunge lilipoisha nikapewa zawadi ya kuwa best speaker, yani mtoa hoja bora. Bwana Yesu asifiwe. Na waheshimiwa walikuwa wanakuja ku officiate hilo bunge na kulifunga. Kwa hiyo bungeni mimi nimetembea sana mle, yani tulikuwa tunaenda tunapiga picha, alafu tunajitabiria kama Mungu aishivyo siku moja nitarudi hapa kama mbunge kweli kweli, sio kivuli. Bwana asifiwe. Kwa tunaenda tunagusa ile siwa, tunapiga picha.
Na picha zingine ninazo. Na wengine ambao tulikuwa nao saizi ni mawaziri, wengine ni wabunge. Bwana asifiwe. Lakini me I trusted God kwamba naenda bungeni. Ushindi watu wa Mungu upo kwenye kuamini. Pale ndiko yaani vita inapiganiwaga hapo tu. Ukishinda hapo, unachosubiria nje ni matokeo. Haleluya. Wangapi wananielewa? Acha nikusomee sasa kisa chenyewe ambacho nilitaka kushare na wewe. Kinatoka kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya 7. Na hili ndio litakuwa andiko la mwisho. Wafalme wa Pili, nataka tuisome tu sura yote. Naomba mpelekee Pastor Peter pale mic atusomee, anisaidie kusoma kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 20.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye Bwana alikuwa akitegemea mkono wake akajibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hautakula. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Akasema, na tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tukitaka. Narudia mstari wa 4, akasema, tukitaka tuingie mjini, mjini mna njaa, basi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua na tufe tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mwendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema, leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kupambazuke, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika huko kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Mstari wa 11. Mabawabu wakawaita wakaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyowatendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili wajifiche kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutaingia mjini. Mstari wa 13. Na mmojawapo wa watumishi wake,
Luka nenda wa 17.
Mstari wa 13.
Ya, kwa sababu ya muda. Luka kuanzia pale nenda ule wa 17 Mpaka wa 20.
Tuanzie mstari wa 17. Mstari wa 17. Naye mfalme akaweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake asimamie watu mlangoni, na watu wakakanyagana mlangoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu. Mstari wa 18. Ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeri na kipimo kimoja cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo itakavyokuwa kesho. Na yule akida aliyemjibu mtu wa Mungu akisema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hautakula. Ikampata vivyo hivyo, kwa kuwa watu walimkanyaga mlangoni, akafa.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kisa cha wakoma wanne, jeshi la Washami na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli wamezidiwa nguvu na jeshi la Washami. Bwana asifiwe. Wamechukuliwa mateka kila kitu walichonacho. Na ilikuwa ni wakati wa njaa kali sana. Na wao walikuwa wamekaa mahali wakiwaogopa Washami. Washami walikuwa wana kambi upande mwingine. Na hao Washami walikuwa ndio taifa lenye nguvu na lina jeshi lenye nguvu, na ambao lilikuwa limeteka na kuchukua mateka vitu vyote. Wao walikuwa wana chakula, pamoja na kwamba Israeli yote na sehemu zote za Samaria palikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini likatoka neno la Bwana kwa kinywa cha nabii Elisha kwamba pamoja na hii njaa mnayoiona, kesho majira kama haya kipimo cha shairi kitauzwa kwa shekeli 2, kipimo cha unga. Akatoa unabii. Lakini maana rahisi ya unabii wake ilikuwa ni kwamba kesho kutakuwa na chakula tele na kitakuwa kinauzwa bei rahisi, bei ya kutupa. Alafu kila kitu kitakuwa na bei sawa. Unga, shairi, ngano, vyote vitakuwa vinauzwa bei moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama mtu atoe unabii katikati ya njaa na jua kali, nchi haina unga, haina mchele, alafu aseme kesho ngano itauzwa shilingi 100, mchele shilingi 100 kilo, unga shilingi 100 kilo. Kwa akili ya kawaida ungeweza kujiuliza kwamba vitatoka wapi? Maana hata mvua zingenyesha tungehitaji kupanda, bado ingehitajika miezi mitatu, minne, mitano mpaka tuvune kuwe na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu nabii anasema kesho. Amen. Kesho kuna badilika, hali inabadilika. Kesho chakula kitakuwa tele, kitauzwa kwa bei ya kutupa kesho. Katika waliolisikia lile neno la Mungu, kuna mmoja alikataa kuamini, aligoma kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Saidie kumwambia jirani yako, alikataa kuamini. Na huko ndio kukawa kushindwa kwake, na huko ndiko kukawa kuangamia kwake, kwa sababu alishindwa kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu Biblia inasema alikuwa ndio akida ambaye mfalme alikuwa anamtegemea. Yaani mfalme alikuwa anatekeleza mambo yote kwa mkono wake. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mtu hodari, mtu shujaa. Lakini pamoja na nguvu zake za nje za mwili na uzoefu wake na experience yake, alishindwa vita ya imani. Bwana asifiwe. Alishindwa kuamini neno la Bwana, na ikawa kuangamivu kwake, na ikawa kushindwa kwake, pamoja na advantage za nje zote alizonazo. Kwa physically alikuwa na advantage, hakuwa anaumwa, hakuwa na ukoma, alikuwa mzima, alikuwa na afya. Na sio afya tu, alikuwa ndio akida ambaye mfalme anamtegemea. Bwana asifiwe. He had all the advantages physically, lakini alishindwa vita ya ndani. Alikuwa na uwezo wa huku nje, lakini alishindwa vita ya ndani. Kuamini, alishindwa kuamini neno la nabii Eliya. Aliposhindwa kuliamini lile neno, yule nabii akamwambia, kwa sababu hiyo, maana alisema hata Mungu angefungua madirisha mbinguni, jambo hili haliwezekani. Yaani hiyo ni level ya juu sana ya kutokuamini mpaka kukiri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Huyu alifanya vice versa, kwamba siamini na kwa sababu hiyo nasema. Yaani ilikuwa ni level ya juu sana ya kutokuamini mpaka akakiri kwamba huyu mhubiri anahubiri lakini hajui ugonjwa wangu, sio kwa ugonjwa huu. Bwana asifiwe. Inawezekana nabii anasema, mtumishi wa Mungu anasema unaenda kuwa tajiri. Moyo unakataa, unamwambia wewe mtumishi unasema tu kwa sababu wewe umetoka familia una uwezo. Hujui wewe mimi familia ile natoka. Ndicho huyu bwana alifanya. Alimwambia Elisha, jambo hilo unalolisema hata Mungu angefungua madirisha mbinguni haliwezekani. Ni sawa sawa na mtu aliyeishi na ugonjwa muda mrefu, kazaliwa na ugonjwa au kaishi nao miaka 30, alafu unamwambia ugonjwa wako Bwana naenda kuuondoa. Anaweza kunyanyua tu kinywa akwambia, mtumishi, uelewi huu ugonjwa namna ambavyo umeota mizizi kwenye huu mwili kwa miaka 30. Na huyu naye alikataa kuliamini neno la Bwana. Yule nabii akamwambia, kwa sababu hiyo hujaamini, jambo hili litatokea, lakini utaishia kuona, hautakula. Yaani wakati mema na neema ya Mungu inapita, wewe utakuwa shahidi, lakini hautanufaika na hiyo neema. Kwa sababu gani? Ulishindwa pale ambako ndio kwenye kazi yenyewe ya msingi, wewe ulishindwa. You failed to believe. Na Biblia inasema baada ya mambo yote yalipotokea, yule mtu alikufa kwa kukanyagwa na watu. Yes, mtu ambaye mfalme ndo alimwekaga kusimamia watu wagawane, wanagawanaje unga nini. Yaani ile kazi yake akakaa pale kama kiranja kimbelembele mlangoni, na ndo wakamkanyaga ili tu litimie neno la Bwana kwamba utaona lakini hutakula. Kwa hiyo akafa kabla hajala chochote katika ule utele uliopatikana. Lakini muujiza wenyewe ulitokea kwa namna gani? Mungu alitoa neno. Sema neno. Imani huja kwa nini? Kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Kristo. Bwana asifiwe. Mungu anaoperate hii dunia kwa kutumia neno. Amen. Nabii alisema neno kwamba neno limeachiliwa kutoka kwenye kinywa cha Bwana. Nikuulize swali. Nabii aliposema pale, chakula kilitokea pale pale? Eh? Did the situation change instantly? Did the situation change instantly? No. Lakini nabii alisema time frame, alisema kesho panapo majira kama haya something will happen, chakula kitauzwa kwa bei ya kutupa, kitakuwa na utele. Neno lilitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili ndilo lililosababisha muujiza kutokea. Mimi sina hakika kama wale wakoma kule walilisikia neno. Maana Biblia inafundisha zamani mtu alikuwa na ukoma, alikuwa akai kwenye mji, alikuwa anatengwa, wanakaa kwenye exile, wanakaa sehemu ambao watu wengine hawakai, hawafiki. Kama polini huko kulikuwa na kijiji chao cha wakoma, na walikuwa hawaruhusiwi kuja kwenye mji wa watu walio wazima. Kama mtu amepona ukoma, alikuwa anatakiwa amuone kuhani, akajionyeshe, akithibitika amepona, akajaribiwa amepona, ndio anaruhusiwa kurudi kwa raia wa kawaida. Sijui kama hili neno la nabii lilipataje kufika kwa wakoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini palikuwa na wakoma wanne. Saidia kumwambia jirani yako, njaa haichagui mkoma wala asiye nao. Ndivyo ilivyo hata shetani, hata kuhurumia kwa sababu wewe maskini. Yaani ukishindwa kumwamini Yesu atakushughulikia pamoja na umaskini wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakoma na wenyewe njaa iliwabana. Walifika kipindi cha kufa kwa njaa. Wakoma wale walikuwa wanne, wakafanya majadiliano, wakasemezana, wakasema, guys, hivyo kwa nini tukae tufe hapa na njaa? Wale wakoma walikuwa wanajua siri kwamba Washami ambao ni jeshi la adui wanaoliogopa sana, Washami kwao kuna msosi.
Lakini wao wako polini ambako hakuna chakula. Wakasema kuliko kufa kwa njaa ni bora twende tulijaribu kulivamia lile jeshi la Washami. Kama tutaponyoka na msosi tutakimbia mbio, tutakuja tule. Wakituua basi walau tutakuwa tumekufa kishujaa, lakini hatuko tayari kufa kijinga. Saidia kumwambia jirani yako, ni heri ufe kishujaa kuliko kufa kijinga. By the way, kufa utakufa tu, lakini issue ni kwamba unakufaje? Mnamfahamu Abuneri? Wangapi wanafahamu story ya Abuneri? Na Bahati Bukuku ameimba Abuneri, Abuneri, umekufaje Abuneri? Yaani Daudi alimhuzunikia huyu rafiki yake. Issue sio kwamba tu kufa. Yaani unakufaje kiboya hivyo, unakufaje kizembe? Bwana Yesu asifiwe. Unakufaje kijinga hivyo? Unakufaje kinyonge hivyo? Kwa hiyo hao wakoma walifanya maamuzi kwamba sisi hatuwezi kufa kijinga. Yaani kama ni kufa tukafie vitani. Lakini walienda kwa sababu waliamini kuna some chances za kufanikiwa. Chances are there kwamba tunaweza kushinda. Tunaweza hata kama hatuwezi kuwapiga Washami, lakini tunaweza kuwaibia msosi na kukimbia nao. Najua walitesti mbio zao, wafanya mazoezi pale mita 100, wakaangalia sekunde ngapi wanamaliza, wakagundua hapa tunaweza kutoroka na chakula. Wakasema wakitokea wametupata, mbio hazijatusaidia, basi tutakuwa tumekufa in the line of action. Lakini hatujafa kijinga na njaa. Unakufa na njaa. Eti kwenye msiba waseme marehemu alikufa na njaa. Wakasema hapana, hatuwezi andika historia ya kijinga hivyo. We are going. Biblia inasema walipochukua hatua kwanza kwenda kulielekea jeshi la adui, by the way, walitake risk, walihatarisha maisha yao, lakini walikuwa na imani ndani yao. Na ukitaka kujua walikuwa na imani, ndio maana mbingu ziliwasupport. Biblia inasema walipochukua hatua ya kuanza kwenda, Mungu mbinguni akawasikizisha maadui. Kishindo cha hatua zao kikawa kishindo kama cha jeshi kubwa sana. Yaani wale Washami wakaanza kuambiana, mnasikia kishindo hicho? Hawa wajamaa hao watakuwa wamekodisha majeshi ya Wafilisti sio na nani. Hii sio bure, haiwezekani. Na mpaka leo tunaimba kishindo cha wakoma kilichowakimbiza Washami. Historia yao iko mpaka leo kwa sababu hawakufa kizembe. Wangekufa kwa njaa tusingekuwa tunawasoma leo. Lakini Mungu aliamplify kishindo cha hatua zao. Saidia kumwambia jirani yako, Mungu anakuza kishindo cha hatua za wenye imani. Lakini wakoma wakati wamekaa tu pale polini, Mungu hajasikizisha Washami kitu chochote. Mungu alisikizisha Washami hatua zilizochukuliwa kuelekea kwa jeshi la Washami. Inawezekana walikuwa wanaenda labda nyumbani, wanatoka waenda chooni, hizo hatua hizo za kwenda chooni na kurudi, hicho kishindo Mungu hakusikizisha adui. Bwana asifiwe. Mungu alisikizisha adui kishindo cha hatua za imani za kuelekea kukabiliana na adui. Hizo ndio hatua za imani ambazo Mungu aliamplify kishindo chake, hata jeshi la Washami likakimbia. Wale jamaa wakiwa wanaenda wanatiana moyo wakoma, kwa jina la Bwana tunaenda, tunaenda, tunaenda. Ha! Wakakuta wanafika mwanangu, misosi kila mahali imezagaa. Wale jamaa waliona hata kubeba vyakula watashindwa kukimbia, wakaacha kila kitu wakatupa. Na wapenda wakoma. Wakoma walipofika wakaitana kwenye hema moja, walikuwa na njaa. What do you expect? Walipiga kwanza vitu, piga vitu. Walipokula wameshiba, wakaona kuna dhahabu na nini, wakajisevia kwanza za kwao, wakachukua wakaenda wakaficha, wakarudi tena wakachukua wakaenda wakaficha, alafu ndo wakawakumbuka ndugu zao.
Akasema, lakini jamani, haya tunafanya sio mema. Leo ni siku ya habari njema. Hatua nyingine ya imani walichukua ni kwenda kwenye nyumba ya wafalme. Hawakutakiwa kwenda kama wakoma, lakini they went kwa sababu walikuwa wanabeba habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Wangeenda wangeuawa. Ukienda unaonekana mkoma, unapigwa mawe, lakini walibeba habari njema, wakachukua hatua ya imani, hawakuuawa. Wakaenda wakasema, guys, Mungu amefanya, kuna msosi mwingi kule kwa Washami, wenzenu tushashiba, tumekula, na nyinyi nendeni mkajisevie. Hawa wengine hawakuwa na imani, yani walienda kwa kupeleleza, sije kawa ni trick, hawa wameenda kujificha, wametutegea. Wakachunguza wewe kwanza, wakafuatilia, ndio wakajiridhisha kwamba jamaa wamekimbia. Ikawa ni heri kwa taifa zima, kila mtu akapata chakula na neno la Bwana likatimia. Lakini waliotumika ni kina nani? Ni wakoma. Bwana Yesu asifiwe. Wakoma wanne waliokuwa na imani na hawakuishia kusema tuna imani, waliothubutu kuchukua hatua ya imani. Imani yako haifanyi kazi bila matendo. Lazima uchukue kitendo cha imani, ndicho kitafanya mbingu zirespond, ndicho zitakazofanya mbingu ziachilie, ndicho zitakazofanya mbingu ziachilie msaada. Sio tu kutosha kusema naamini. Let the heaven see your steps of faith. Acha mbingu zione hatua zako za imani. Acha Mungu aone hatua zako za imani, na ndivyo Bwana atakuza, ata amplify, ataachia uwezo kuthibitisha hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hatua za imani tu ndio zinaweza kufanya mbingu ikarespond kwa habari ya maisha yako. Ni hatua za imani tu ndizo zinazoweza kufanya mbingu zikafunguka na matokeo yakaachiliwa na msaada ukaachiliwa. God waited until someone has taken a step of faith to march towards the army. Mungu alisubiri mpaka mtu fulani achukue hatua kuelekea jeshi la Washami, mahali chakula kiko, ndiko mbingu zifanye la kwake. Yesu akamwambia, Baba, ukiweza, sio mimi kuweza, ni wewe. Ukiweza wewe, yote yawezekana kwake aaminie. Ukiweza nini? Chukua hatua za imani. Chukua hatua za imani. Chukua hatua za imani. Begin to march in faith. Hallelujah. I came to declare you are a victor. Nimekuja kutangaza wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Ndani yako uko uweza, iko nguvu ishindao ulimwengu. Hiyo nguvu inasubiri uchukue hatua za imani. Haleluya. Mtu mmoja anaitwa Gideon. Walikuwa wananyanyaswa na lile jeshi waliokuwa wamewachukua mateka. Wanaomba wanautarajia wokovu. Malaika akamtokea akamwambia Gideon, inuka, enenda kwa uwezo wako huo, kaokoe ndugu zako na jeshi la Washami. Wakati Gideon anasubiri Mungu aje afanye, Mungu anamsubiri Gideon ainuke, achukue hatua, aende. Ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Wakati wewe unamsubiri Yesu aweze, yeye anakusubiri wewe uweze. Haleluya, haleluya. Gideon akaambiwa uwezo hatukupi mpya, uwezo unao. Maana Biblia inasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Watoto wa Mungu waliomwamini Kristo, iko potential ndani yao ya kushinda, ya kuovercome kwenye huu ulimwengu. Hiyo potential inasubiri hatua za imani. Mtu mmoja sema amen. Haleluya.
God is waiting for you. Mungu aliwafanya na wakoma, anasubiri kuona hatua zako. God is waiting for you to rise. God is waiting for you to start marching. Mungu anasubiri kuona unainuka. Mungu anasubiri kuona unaacha kulalamika. Mungu anasubiri kuona unaacha kulia. Mungu anasubiri kuona unaacha kunungunika. Mungu anasubiri kuona unainuka kama mtu mwenye imani na kuanza kuchukua hatua. Haleluya! Mbingu hazikudisappoint wakoma wenye imani. God will never disappoint the believers. God will never disappoint those who take the step of faith. Mungu hata kudisappoint yoyote atakayechukua hatua ya imani. Mungu hawezi kukudisappoint. The heaven will join hand with you. Hallelujah. Hallelujah. Mkono wa Bwana unasubiri wenye imani wainuke, wenye imani wachukue hatua. Mkono wa Bwana hautakuangusha. Mkono wa Bwana hautakuacha. Mkono wa Bwana hautakudisappoint. Hallelujah. Hallelujah. Nimekuja nikwambie wewe ni zaidi ya mkoma. Wewe you are in a better position. You are in a better position. Wewe upo kwa nafasi njema zaidi. Wewe ni bora zaidi ya wale wakoma. Wewe hali yako sio mbaya kuliko ya wakoma. Yeye aliyefanya na wakoma ako tayari kufanya na wewe. Rise! Arise and shine. Your glory has come. Your glory has come. Arise. God has brought the glory. He's waiting for you to arise. Mungu ameuachilia utukufu, anakusubiri usimame, anakusubiri uinuke. Kwenye kuenenda ndio kuna kuangaza. Arise in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako. Mtu mmoja alikuwa kahaba kabisa, anaitwa Rahabu. Lakini Rahabu alimwamini Mungu wa Israeli. Alijua huyo Mungu wa Israeli amewapa wana wa Israeli hii nchi, watakuja kuichukua tu. Tutake tusitake, hawa jamaa Mungu wao ana nguvu. Aliyoyatenda tumeyasikia, anakuja wataiteka hii nchi. Walipokuja wapelelezi ambao walitakiwa kuuawa, Rahabu pamoja alikuwa ni mtu asiyefaa kwenye jamii, ni malaya. Imani yake kwa Mungu wa Israeli ilimfanya kuchukua hatua ya kuthubutu kuwatunza wana wa Israeli, wale wapelelezi waliokuja, akawahifadhi, alafu akawapa sharti, akasema, sikilizeni, najua ya kwamba Mungu wenu amewapa hii nchi, mimi nawatunza, mkija kuteka hii nchi mnihifadhi hai. That was an action of faith. Na ndio maana Rahabu anaandikwa kwenye mashujaa wa imani kwenye Ibrania 11 kwamba kwa imani Rahabu aliwaficha wale wapelelezi, akawasaliti watu wa kwao, kwa sababu alimwamini Mungu wa Israeli kwamba amewapa wale watu nchi ile. Na Rahabu kwa tukio moja la imani anaingia kwenye historia ya ukoo wa Yesu, anaingia kuingia kuwa Myahudi, pamoja na kwamba hakuwa Myahudi, ameyahudishwa, ameingia kwenye ukoo wa Yesu, yumo. Kasome Mathayo sura ya kwanza, unamuona na Rahabu anatajwa. Yeye ambaye aliitwa malaya, aliitwa kahaba, kwa kule kumwamini Yesu kwake historia yake ilibadilika, hata akaingia kwenye historia ya wokovu wa dunia kwa kuingia kwenye ukoo wa Masihi Yesu Kristo. Nataka nikwambie wewe ni zaidi wa kahaba, wewe ni zaidi wa yule kahaba, wewe ni bora kuliko kahaba yule, lakini Bwana amekungoja uchukue hatua ya imani. Karamashandorobosaka. Ni mtu mmoja anayesema sitalia tena, I'm taking the step of faith. Mwana mpotevu alipokuwa ameharibu, ameenda mbali, ametumia urithi wote aliyopata, ilikuwa ni aibu sana kufikiria kurudi nyumbani, lakini alipozingatia moyoni mwake akasema, yule ni baba, mimi narudi, hata akinifanya kama mjakazi sawa.
I'm turning back, I'm turning back. Na Biblia inasema alipochukua hatua ya kurudi nyumbani, baba yake alipomuona toka mbali, baba alimkimbilia, akamkumbatia na akabadilisha kila kitu kwa habari ya maisha yake. God is waiting for you to take a turning point, a step of faith. Ni wale tu wanaomwamini Mungu na kuchukua hatua ndio watakaoona matokeo. Ni wale tu walio tayari kuthubutu kumwamini Yesu ndio watakaoona matokeo. Wale walio tayari kutayarisha maisha kwa imani kwa Yesu Kristo ndio watakaoona utukufu. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walisema, hatuko tayari kumwacha huyu Mungu, tuko tayari kuingia kwa moto. Tunajua Mungu ana uwezo wa kututetea kwenye moto, lakini hata kama atatuacha tufe, ni heri tufe kwenye moto tukiwa tunaitetea imani kuliko kufa kizembe tukiabudu sanamu. Na Biblia inasema walipotumbukizwa kwenye moto, akaonekana mtu wa nne. Mtu wa nne akutokea wakiwa hawajaingia kwenye moto. God waited, waited, waited until wamekubali, wamechukua hatua, wamethubutu kuingia, ndipo Bwana akaonekana. I want to tell you, as long as unapumua, it is not over with your life. It is not over. It is not over. Yuko mtu wa nne, yule anayeonekanaga kwenye moto. He is still alive. Anasema ujapopita katika moto hautakuunguza, lakini lazima upite, lazima uchukue hatua upite. Anasema ujapopita kwenye maji mengi hayatakugharikisha, lakini anasema ujapopita, lazima uamue kupita. Amua asubuhi ya leo kwamba I am pressing on. I am pressing on. Mbele ninaendelea, nina kanderebo shata karanderebo bobo.
Ninazidi kutembea,
Hey, ombi
maombi yasikie, e Bwana unipandishe,
Bwana unipa, e Bwana,
e Bwana
oh,
niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe,
e Bwana,
e Bwana
oh,
niinue
eh,
kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe.
eh. Beti la pili, ishi dunia
Duniani
ali shetani
mashetani natazamia ya mbinguni, nitafika kwa imani,
takane, oh, nitafika kwa e Bwana,
e Bwana
oh,
niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe.
Nena mbele za Mungu saa hii, fungua kinywa chako, anza kutamka ukiri wa imani, anza kucommit your own heart to Jesus, telling Jesus, let the heavens see you today. Acha mbingu leo zione wewe pia ukifanya maamuzi ya imani.
Resolution ya imani, ukifanya maazimio ya imani, ukifanya ukiri wa imani, ukipanga hatua ya imani, ukipanga mkakati wa imani, let the heaven see you now. The heaven is watching you now. God is watching you now. Biblia inasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Imani inaonekana. Let God see your face. Let the heaven see your face. Show your face today. Show your face. Demonstrate your faith by action, by action, by action. Confession. Begin to confess like the believer, like someone who has faith. Begin to show God that you are believing Jesus. Acha Mungu aone leo ya kwamba umeamua kumwamini, ya kwamba unachukua hatua ya imani, ya kwamba unaionyesha imani yako, ya kwamba hautanyamaza, ya kwamba hautakaa kimya. Vile umengoja imetosha, vile umelia imetosha, vile umenungunika imetosha, vile umelaumu imetosha. Asubuhi ya leo chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani, chukua maamuzi ya imani, fanya commitment ya imani. In the name of Jesus, the Lord is watching. God is here to help you. God is here to help you. Mkono wa Bwana hujapungua, sikio lake halijakuwa zito. God is watching. God is watching. Rika tete riba shanderebo, ribo shanderebo seteterebo, ribo bobo bobo shanderi marama yanderebo, reko sheketira baba bobo bo, reko shetetetere basaka, reko shandara baba bo, reteteri naramaseke. Forward we go, forward we go, forward we go with Jesus. Forward we go,
Forward we go,
forward we go,
forward we go, forward we go with Jesus.
forward. Erinderemo shanderebo saka, eteterema shatorobo satarababo. Forward we go,
Forward we go,
forward we go,
forward we go, forward we go to Jesus.
forward. Esheterimarabo With Jesus, no more turning back,
No more to go,
no more turning back, no turning back.
no to go,
Forward.
forward
Eshataramaseteremasakarabo.
with Jesus.
Make a commitment this morning that you shall face the enemy with face to Jesus. You shall encounter your future in faith to Jesus. Make a commitment this morning that you're marching towards your destiny, no matter what, because you have believed in Jesus. Fanya maamuzi asubuhi ya leo kwamba unachukua hatua kuelekea hatima yako, unachukua hatua kuelekea future, unachukua hatua kuiendea ahadi ya Bwana bila kujali chochote. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu jali.
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania kwa Yesu,
Kwa Yesu,
heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu.
kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Oh, hata wakikupinga ng'ang'ana,
Ng'ang'ana,
hata wakikusema ng'ang'ana, ng'ang'ana,
ng'ang'ana,
Asante Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo ni amina na kweli. Tumeamua kuliamini neno lako, tumelisikia neno lako, tunaliamini na tunaliweka katika vitendo katika jina la Yesu. Neno hili likafungue milango, neno hili likatuondoe kutoka katika kila changamoto zinazotukabili. Neno hili likavunje na kulainisha kila ugumu kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Neno hili likafanye turnaround, maisha ya watoto wako hayatabaki kuwa the same katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu kwa sababu tumeamua kulisikia neno lako. Kwa neno lako Bwana, maisha yetu hayawezi kubaki kama yalivyo. Kwa neno lako Mungu tunainuka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Wasaidie watoto wako Bwana, wasaidie kuamini kama vile neno lako lilivyosema katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Naomba shemasi leta vyombo. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu Raphael kwa neno la baraka. Tunaingia kwenye kipindi cha matoleo. Kama kawaida tunazo sadaka mbili.